Na kama ambavyo mnafahamu kwamba jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya uteuzi wa kumteua Dr. Godwin Mollel kuwa naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, akichukua nafasi ya Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile ambaye uteuzi wake yeye umetenguliwa. Basi taarifa mpya ni kwamba baada ya Rais Magufuli kufanya yale maamuzi ni kwamba aliyekuwa sasa naibu waziri wa afya Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile yeye ameeleza kumshukuru uamuzi wa Rais Magufuli juu ya kumtengua na nafasi yake kuijaza mbunge wa Siha Bwana Godwin Mollel. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Ndugulile ameandika ujumbe wa kumpongeza Dr. Godwin Mollel kwa kupewa nafasi hiyo. Na nukuu, "Nimepokea uamuzi wa Rais Magufuli kwa unyenyekevu mkubwa. Ninamshukuru sana kwa kunipa fursa ya kuhudumu katika serikali yake. Nawashukuru sana Ummy Mwalimu na watendaji wote kwa ushirikiano ulionipatia. Namtakia kila la heri naibu waziri ajaye Dr. Godwin Mollel. Ni mimi Faustine Ndugulile aliyekuwa naibu waziri." Jana Rais Magufuli alitengua uteuzi wa naibu waziri wa afya Faustine Ndugulile na kumteua Dr. Godwin Mollel ambaye ni mbunge wa Siha kushika nafasi hiyo. Mimi naitwa Sangu Joseph, ni kusihi tu endelea kubonyeza alama subscribe, lakini pia kutani on alama notification ili kila story mpya inapopanda kwenye YouTube channel yetu uwe wa kwanza kuipata.